Wenyewe wamekuwa wakitujulisha mara kwa mara kwamba hali yake sasa imeimprove kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama ndugu wa karibu tusiwe na hofu, na sisi pia tunawaambia Watanzania wenzetu ambao ni watu wanaompenda sana Profesa kwamba Profesa anaendelea vizuri na wasiwe na shaka yoyote. Sasa hivi anaonyesha kuimprove katika kiwango kizuri tu, kwa hiyo tusiwe na hofu.
Familia imetoa tamko rasmi kupitia kwa mdogo wake Profesa Jay Black Rhino kwenye jina lake la sanaa, lakini amezungumza pia kaka mkubwa anaendelea uzuri kabisa. Watanzania wamejitokeza wengi, hii ni mwisho, wanatamani, wanasema kila ukimuuliza mtu anakuambia nyimbo za Profesa Jay zote zina nyota 5. Hawezi hata mtu kuchagua.
Kabisa.
Wewe kaka, wewe ndugu yake na umefanya baadhi ya nyimbo naye kabisa kwa ile albamu yako, na wakati ile unatoka amekuwa akikubeba sana.
Yes. Ndio. Sure.
Kwako wewe ni nyimbo zako tatu zipi ambazo kaka mkubwa, japo ana nyimbo zote nzuri, lakini kwa kakangu bwana nikisiaga hii na hii na hii, mimi mbona mimi sipindui.
Jay bana, sijui nikwambie nini. Profesa ni genius kwenye swala la lyrical writing, umeona? Nyimbo zake nyingi ni kali. Kiukweli kuchagua ipi ni ipi na uzito zaidi ya wenzake ni zoezi gumu.
Ngumu.
Lakini mimi kwanza kabisa nyota tano zangu nikitaka kwanza kuzipa, labda tutaanza na Chemsha Bongo.
Sawa, wape. Chemsha Bongo, nyimbo ambayo kwenye albamu yake ya kwanza.
Chemsha Bongo, nyimbo ya kwanza kabisa kwenye album ya Hard Blasters ya Funga Kazi.
Ndio.
Hard Blasters wakiwa wamemkaribisha kwenye kikundi cha Hard Blasters Professor Jay, yani kipindi kile akiitwa Nigga Jay, na Professor alikuwa ameshaiandika hiyo nyimbo yake ya Chemsha Bongo peke yake, watu walikuwa hawajui.
Oh, hawajui kitu eh?
Haikuwa imeandikwa na Hard Blasters, ni nyimbo yake alikuwa nayo yeye kama yeye kama Nigga Jay.
Katoka na mtaani.
Kwa hiyo tulikuwa tukiwa maskani nyumbani, ananichania mara nyingi, anatuchania kama familia, na alikuwa anasema hili dude litakuja kuwa litaleta revolution kubwa, kwa sababu hamna mtu ambaye kafanya kitu kama hichi.
Bwana.
Kwa hiyo heshima kubwa sana naweza kuitoa kwanza kwa ngoma ya Chemsha Bongo.
Chemsha Bongo.
Ngoma nyingine ya pili Ndio Mzee.
Ndio mzee.
Yeah, Ndio Mzee, unaona ni ubunifu wa hali ya juu sana kwenye uandishi wa fasihi ambao aliufanya. Ngoma nyingine ya tatu labda Jina Langu.
Labda jina langu Joseph Haule mwenyewe.
Yes. Kwa sababu amejizungumzia vizuri na alijizungumzia, yaani amelichambua jina lake vizuri sana na ameielezea vizuri sana. Hata ukisikiliza leo utaelewa. Ngoma nyingine aliandika vizuri sana, Msinitenge.
Msinitenge.
Ukiangalia unakuta ni vitu ambavyo yani sio mchezo. Amegusa sana watu ambao wanaumwa, jamii inawatenga na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Yes. Kwa hiyo ngoma ziko nyingi sana kwa kweli, lakini hizo naweza kusema kwangu mimi zilikuwa kali. Labda nisisahau na nilofanya na yeye inaitwa Nawakilisha.
Nawakilisha.
Yeah, wakati ndo ananitoa mimi sasa.
Hebu tembea kwenye mistari yake ya wakilisha, ya kwake Yesu, ya kwako wewe, ya kwake yeye.
Mood yenyewe ipo sasa hivi.
Basi.